Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imeelezwa kuwa utaratibu wa kutoa chakula kwa wanafunzi muda wa mchana shuleni umesaidia kuongeza mahudhurio ya wanafunzi. Akizungumza na MCL Matukio leo ofisini kwake, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema katika ufuatiliaji wao wamebaini wanafunzi wamekuwa na mwamko wa kwenda shuleni, hivyo kuweza hata kuongeza idadi ya ufaulu kwa matokeo ya mtihani mwakani.
Zile ambazo zimepata chakula kwa kweli ndio shule ambazo zimefanya vizuri sana hata sasa hivi. Hata ukienda kwa sekondari, shule ambazo zimepata chakula ndio zimefanya vizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunalisimamia sana na hatutaweza kuvumilia. Tumeshasema tumepiga marufuku kwamba kwa wafugaji ambao wako Handeni, watoto ambao wanataka kwenda shule, asitokee mtu yoyote ambaye atakuwa kikwazo kwa namna yoyote kumfanya mtoto kutokwenda shule kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne ambapo Mheshimiwa Rais anatoa elimu.
Afisa elimu wa sekondari halmashauri ya wilaya ya Handeni Simon Mdaki amesema awali mahudhurio yalikuwa chini ya asilimia 60, lakini kwa sasa yameongezeka mpaka asilimia 90 na kuleta matumaini kwao kuwa kitendo cha wanafunzi kupewa chakula kimeleta tija.
Asilimia 90 ya wanafunzi wetu katika shule za sekondari wanapata chakula, na kinachotia moyo ni kwamba mahudhurio yamepanda, yamekuwa mazuri mpaka muda huu, na pia tunategemea mwakani matokeo yatakuwa mazuri, yatakuwa yamepanda kutokana na utoaji wa chakula unaoendelea katika shule zetu.
Hata hivyo, afisa elimu amewataka wazazi kuhakikisha wanawapatia watoto wao mahitaji yote muhimu ili wanafunzi waweze kuhudhuria masomo yao kwa wakati.
Kwa wazazi waelewe kwamba Mheshimiwa Rais ametupunguzia mzigo mkubwa kwa kuondoa ada na michango yenye kero. Kwa hiyo wajibu wa wazazi hivi sasa ni kuhakikisha tunawapatia watoto wetu yale mahitaji muhimu ikiwemo kuchangia chakula cha shule pamoja na kuchangia nguvu kazi katika ujenzi wa miundombinu.
Mapema mwanzoni mwaka huu, serikali wilayani Handeni iliungana na wilaya nyingine kuunga mkono kampeni ya mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kwa kuzitaka kila shule kulima zao la mihogo.